Kwani kaja nyumbani kwako? Sasa mwambie mwenzetu una kasoro hii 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 hii, kwa lugha ya upole. Unaweza jirekebishe, ukishindwa tutakutaka radhi. Anaiba kuku sasa hivi nasema acha ibe. Anafumaniwa, mwacha afumaniwe tu. Ikifika wakati wa uchaguzi, wewe bwana juzi ulifumaniwa, wewe ulifikisha kwenye vikao gani? Chama hiki ni vikao ndivyo vinafanya uamuzi. Hatuwezi kuwa na chama cha kidikteta, unafanya unavyotaka wewe kwa sababu mamlaka unayo wewe. Huo sio utaratibu. Hii migawanyiko mikubwa tunayoipata ni kutokana na matendo hayo. Tukiyaepuka matendo hayo, migawanyiko haitatokea, kwa sababu mtu ataelewa kosa langu ndilo limenifanya nisiteuliwe. Hatapata shida ya kusema mwenyekiti mbaya, mwenyekiti mbaya. Umemwita mara ya kwanza, umemwita mara ya pili. Kuna kazi ukiwa nazo wewe ni mlezi. Usipofanya ulezi utakiharibu chama chetu. Ndugu zangu, mwenyekiti wa Kibaha mjini, mimi nikushukuru kwa kazi kubwa uliyofanya ya ziara ambayo imepelekea kikao hiki baada ya kuona mapungufu kadhaa yanayotokea. Nikushukuru kwa mahusiano nimeyaona wakati unasema na viongozi wenzako wanavyoitikiza, kwa sababu sisi walimu unasikiliza mapema yale mambo yanayotokea. Ukianza tunajua huyu hapa hayuko sawa sawa, mbona hizi shangwe shangwe zenyewe zinatia mashaka mashaka hivi. Kuna wakati hapa nilisikia anaambiwa koka wewe, maneno yale niliyasikia tangu kule, nikajua hapa pana nguvu ya koka. Unapata mafunzo pale pale. CCM oye! Nakushukuru dada kwa kuendesha chama vizuri. Na wewe una bahati nzuri moja, umekuwa mtendaji na sasa kiongozi. Sasa tabia ya moyo nawe ina kasoro yake. Mimi sijawahi kuwa mtendaji. Mimi nilikuwa mtu wa kupiga maneno siku zote. Na wewe unaweza ukajisahau na wewe ukajifikiria mtendaji. Kwa sababu kazi ya utendaji umefanya siku nyingi kuliko ya huu ya uongozi. Sasa tabia ya moyo ikisahau, jikumbushe. Jikumbushe sasa, kumbe mimi siku hizi sio katibu. Maana sio kaandika barua mwenyewe, mwenyekiti kaandika barua. Ikifika hapo unaandika wewe mwenyewe bila mwenyekiti na katibu yuko, barua imekwenda mpaka katani, imeandikwa na wewe, umesahau. Unarudi kwenye kazi yako zamani. Sasa mkubwa wewe ni mwenyekiti. Fanya mwenyekiti na katibu afanye mwenyekiti. Lakini una bahati kwamba yale ukatibu unajua, akiwa unakosea mkee, bwana wewe, mimi hapa na mimi nimekaa miaka 20, utaratibu huu sio. Akiwa muungwana ataelewa. Lakini ukiandika wewe barua za hapo tena ananiuliza. Anaandika yeye. Sasa hiyo si nzuri na wala sitegemei kutoka kwako, kwa sababu wewe ni kada wetu kwa muda mrefu. Wana semina na watu wa semina, mambo yatakayojadiliwa nimeona ni mambo muhimu na ni makubwa. Kuweni tayari kuyapokea na kuweni tayari kuyafanyia kazi baada ya kutoka hapa. Inawezekana kwa levo ya kata ikawa ngumu kuwaitisha watu kwenye ngazi ya matawi, lakini ukiweza fanya ili ujumbe huu nao ufike kwenye ngazi ya matawi. Wakati mwingine kukosea kwetu kunatokana na kutokufahamu, lakini mara nyingi wanaofahamu Kama wanapotea, wanapotea kwa makusudi, hawawezi kusamehe. Ndugu mwenyekiti, Mheshimiwa mbunge, waheshimiwa viongozi wote wa ngazi zote, kwa leo nimesema niseme haya na sina muda mrefu nitafika kwenu kwa ajili ya kushukuru na wenzangu. Nina hakika mwezi wa 6 haumaliziki, nitakuja kwenu na ratiba inatengenezwa na mtaipata mapema. Tutakuja kukutana, tutakuja kuzungumza na pengine tutakuja kufanyia mfuatilio wa haya tulioweza kuyazungumza leo yanaendeleaje. La mwisho nitamke tu kwamba wale wote ambao walifanya maneno kwa mimi kwa wakati ule, wakati wa uchaguzi, mimi maneno yale yameisha kwao.
Usiofichika. Wilaya ya Kibaha ni miongoni mwa wilaya ambayo ina wanachama wengi wa Chama cha Mapinduzi, tukiondoa wilaya ya Mkuranga ambayo inaongoza. Tuna wanachama wengi wa Chama cha Mapinduzi, lakini tokea mfumo wa usajili ulipoanzishwa mwaka 2018 bado hatujafanya vizuri katika suala zima la kuwasajili, kuwatoa kwenye wanachama wa kawaida na kuwaingiza katika mfumo wa kielektroniki. Sasa tuna kazi, na leo hapa tutapata elimu namna gani tunaweza tukafanya kazi ya kuwasajili. Bahati nzuri, ndugu mgeni rasmi, na mimi ni miongoni mwa wana Kibaha mjini, na ari ya Kibaha, watu wa Kibaha mjini wana ari ya kike, na ari ya kike haishindi. Kwa hiyo naamini kwamba wakipata mafunzo leo watakwenda kufanya kazi ambayo italeta tija kwa chama chetu cha Mapinduzi, CCM oye! Lakini pia tutakuwa na maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024. Katika swala la uchaguzi, CCM oye! CCM oye! CCM oye! Tusikilizane. Katika suala la uchaguzi, hapa ndipo ile ibara ya 5 inafafanua nini maana na madhumuni ya kuundwa chama cha siasa. Lengo kuu la chama cha siasa ni kushika dola, na uchaguzi, CCM oye, ni fursa. Tunakwenda kuchagua wenye viti wa serikali za mitaa. Wapo wanachama au viongozi ambao tumewapa madaraka ndani ya kipindi cha miaka 5, lakini wameshindwa kuitumia fursa vizuri. Tukawakataeni. Lakini wapo wanachama ambao, nazungumza wenye viti wa serikali za mitaa, wapo ambao wametuharibu. Tusiwape nafasi tena ya kuendelea kutuharibu. Twendeni tukachague wanachama ambao wana uwezo na watakuwa na uwezo wa kukivusha chama chetu mwaka 2024. Uchaguzi ndiyo kila kitu. Hizi tunazofanya sasa hizi zote, uwe na ofisi nzuri ukiwa kama mtendaji au mwenyekiti, uwe na gari nzuri ya kutembelea, uanzishe mamiradi katika maeneo yenu, yote haisaidii kitu. Chama ni kushinda na kushika dola. CCM oye! Sasa katika kwenda kushika dola hatuna utani. Tunasema mbele ya halmashauri hii mchana kweupe, mwanachama yoyote ambaye tutamgundua, na bahati nzuri na mimi niko Kibaha, mwanachama yoyote ambaye tutamgundua anatusaliti mguu mbele mguu nyuma, atoke kuanzia baada ya kumaliza kikao hichi kwenye chama chetu, atupishe. Sasa tunakwenda kufanya uchaguzi wa chama kwenda kwenye dola.
Tukimbaini, tumejipanga vizuri kweli, na bahati nzuri katibu wa umoja wa vijana wa mkoa huu na katibu wa umoja wa vijana wa wilaya hii ni makamanda wa mstari wa mbele. Tumejipanga na tunaendelea kujipanga. Endapo tukimgundua mwanachama yoyote anatusaliti katika uchaguzi, tunamfuata nyumbani kwao saa 7 za mchana, tunamvunja mguu mbele ya hadhara. Hatuna utani katika hili. CCM oye!
Ndugu mgeni rasmi, kila penye mema hapakosi changamoto. Kibaha mjini tuna changamoto kubwa, pamoja na utekelezaji mzuri wa baraza la madiwani kwa maana ya halmashauri, na ilani yetu inatekelezeka, lakini tuna matatizo ambayo tunaita changamoto sugu. Changamoto hizo mpaka sasa bado kuna maeneo makubwa ya Kibaha yana uhaba wa upatikanaji wa maji. Tuna maeneo mengine kuna uhaba wa upatikanaji wa umeme. Kibaha yetu imegubikwa na hali ya kukatika umeme mara kwa mara, jambo ambalo limeleta kero kwa wananchi wetu. Lakini pia kupitia hotuba ya Mheshimiwa mbunge ya kutuambia kwamba katika uunganishaji wa umeme kuna baadhi ya mitaa itaunganishwa kwa shilingi 27 badala 27,000 badala ya ile 300,000 na zaidi. Wanakibaha wanasubiri sana mchakato huo ukamilike ili waweze kuunganishiwa umeme kwa shilingi 27,000. Kero nyingine ambayo ni changamoto ni barabara zetu. Barabara zetu hazina hadhi ya kuwa Kibaha ni makao makuu ya mkoa. Hazionyeshi sura ya makao makuu ya mkoa. Kwa hiyo halmashauri inapambana, TARURA nao wanajikokota, TANROADS nao wanasogea sogea. Nikisema hivyo, mgeni rasmi unaelewa. Siku hizi kuna ule usemi wanasema, kwa sisi tuliosoma Cuba tumeelewa. CCM oye! Changamoto nyingine ni upande wa elimu. Kuna baadhi ya shule mpaka sasa zina upungufu mkubwa wa madawati, changamoto ambayo inashughulikiwa na halmashauri yetu ya mji Kibaha, lakini pia imetenga pesa kwa ajili ya kukabiliana na changamoto hiyo. Sambamba na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kibaha mjini, Mheshimiwa Sylvester Francis Koka ameshaongea na wadau, marafiki zake na yeye mwenyewe kuungana na halmashauri ya mji Kibaha katika kukabiliana na changamoto hiyo. Ndugu mgeni rasmi, changamoto ni fursa. Pale panapotokea changamoto ndiyo tunapata chagizo la kupatikana maendeleo kwa haraka. Ndugu mgeni rasmi, kisiasa Kibaha mjini tuko shwari, na kwa sasa tumemaliza makundi ya uchaguzi kwenye kata zetu zote 14 na matawi yetu yote 95. Tunaishi na kauli mbiu yetu ya CCM moja Kibaha moja. CCM moja Kibaha moja. Japokuwa kuna baadhi ya watu wachache wenye nongwa, watu wa aina hiyo kila mahali wapo, huwa hawakosekani, lakini watu hao hawana madhara kwa ustawi wa Chama cha Mapinduzi katika wilaya yetu. Ndugu mgeni rasmi, chama chochote cha siasa lengo lake la kwanza ni kushika dola. Nasi Chama cha Mapinduzi lengo letu ni kuendelea kushika dola kwenye serikali za mitaa na serikali kuu. Ndio maana Wa serikali za mitaa 2024 kwenye mitaa yetu yote 73 na hata ikiongezwa. CCM oye! CCM moja, Kibaha moja. Kazi kubwa tulionayo sasa ni kusaidiana katika kuwabadilisha wana CCM, wananchi na viongozi, kuwabadili kifikra na kimtazamo, kwa baadhi ya watu kuifikiria zaidi 2025 na kusahau 2024. Tunaendelea kukumbushana na kuelimishana ikiwa kwa sasa tujielekeze zaidi kwenye uchaguzi wa 2024, kazi ambayo tunaifanya kwa pamoja kuanzia ngazi ya shina hadi wilaya, na alhamdulillah wana CCM wanalielewa hili. Ndugu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla sijazungumzia shukurani za pongezi kwako kwa undani, Mheshimiwa mwenyekiti wetu alizungumza kwa uchache mambo ya utekelezaji wa ilani. Ninafahamu changamoto ya maji tumebakiza maeneo machache na hususan eneo la Pangani. Nataka nikuhakikishie mwenyekiti, juzi sikuwa na utani, nilimtaiki waziri, kwa maana siku zote wamekuwa wakisema wanatangaza tenda, wanatangaza tenda kwa ajili ya kuweka tenki la pili la lita 6,000 Pangani, mtaa wa Pangani, ili tumalize tatizo lote mpaka kwenye machinjio yetu ya kisasa yaweze kupata maji, halifanyiki. Lakini nilimtaiki waziri mguu kwa mguu mpaka akatoa maelekezo kwa DAWASA kutangaza ile tenda, na nina imani itatangazwa kabla ya mwisho wa mwezi. Lakini umesisitiza mshikamano na umetusisitiza matumizi mazuri ya mtandao kwa ajili ya kuwajenga wana CCM na kuijenga CCM. Hili ni jambo la msingi sana, maana tumeona ni namna gani mitandao imekuwa ikikengeuka. Saa nyingine wanachama wa CCM wakidhani kuwasema viongozi kwenye mtandao ina athari kwa wale viongozi peke yao, bila kujua kwamba ina athari kwa chama chetu kwa ujumla wake.
Tuna jukumu la kukemea. Tuna jukumu la kukemea ili tunapokwenda kupambana kutaka dola, kauli zetu ziwe thabiti na zisiwe na mkongamano au kukinzana. Maana haiwezekani leo tunamshambulia kiongozi fulani kwenye mtandao, alafu kesho ndiye kandidati wetu wa Chama cha Mapinduzi tunaenda kumtafutia kura. Tunaonekana vipi mbele ya uso ya wapiga kura wetu, wanachama pamoja na wananchi wetu? Na namshukuru sana katibu wetu wa chama wa mkoa, kasema yeye mtu ambaye anacheza nje ya chama atamvunja mguu mapema mchana kweupe. Mheshimiwa Katibu, fanya kazi yako, anza na watendaji wako, fanya uchunguzi, utakuta hata yanayotendeka ndani baadhi yao wanayarusha mpaka kwa wapinzani. Ni imani yangu utaanza kuvunja miguu ndani kabla hatujatoka nje, ili tuende vizuri. Hapo Mheshimiwa Katibu, zaidi tutaongea mimi na wewe, lakini kwa nia yako hiyo nina imani mambo yatanyooka. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimalizie kwa kuwa jukwaa hili sio la kwangu, mimi nimepewa tu kutoa shukrani. Nimalizie kwa kuendelea kushukuru na kusema hivi, semina hii inayofuata na maneno haya ambayo wewe umetuelekeza na viongozi waliofuata wametuelekeza ikiwa pamoja na katibu wa mkoa, lakini na yote ambayo yataelekezwa, kufundishwa na kushauriwa na wakufunzi wetu mbalimbali waliokuja hapa kutukimbilia kujenga chama chetu, mimi kama mbunge mwenye dhamana nikishirikiana na viongozi hao wa halmashauri kuu pamoja na mabaraza, tutahakikisha hayaishii kwenye ukumbi huu, yatakwenda hadi kwenye viongozi wetu wa mashina, wanachama wetu kwenye mashina, na kwa wananchi wote ambao tunataka watupigie kura. Hiyo ndio namna pekee ya kuenzi jitihada za semina hii na jitihada za viongozi wote waliofika hapa wakiongozwa na wewe Mheshimiwa mgeni wetu rasmi Comrade Mlao, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Pwani. Asante sana.